Kwenye kipindi cha Friday 101, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa kupitia YouTube channel yetu Native Films Mbeya. Mimi naitwa Noel Denzel. Kipindi hichi tunazungumziaga vitu mbalimbali, fashion, music, movies, kila kitu kiko hapa. Leo tupo na Precious ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Mbeya, anachukua degree, lakini zaidi ya hapo anafanya mambo ya video shoot, photo shoot pamoja na modeling. Maswali mengi tunaenda kumuuliza, kwa hiyo baki na mimi, endelea kuenjoy Friday 101.
NFTV present Friday 101 with Noel Denzel.
Jina langu ni Diana Dickson. Watu wanapenda kuniita Precious. Nimeitwa Precious tokea niko form 1 kwa sababu wanasema I'm precious. Kwa hiyo nalitumia mpaka sasa hivi. Maybe I'm precious. Okay. Kwetu mimi ni wa kwanza na wadogo zangu watatu. And elimu yangu ni degree, niko mwaka wa pili nasomea uhasibu TIA Mbeya Campus. Napenda kufanya modeling according to shule, napenda kufanya shooting, napenda kufanya photo shooting, video queen, hizo. Kilichonisukuma kufanya modeling, video shooting na hivyo vingine ilitokea tu nimezaliwa nayo. Yaani tokea niko mdogo, mamangu aliniambia, tokea niko mdogo naenda kwenye kioo, namuuliza my mom, natembea vizuri, mi mzuri, ananiambia ya. Kwa nikafanya mpaka sasa hivi. Masuala haya ya video queen, modeling na photo shooting nilianza nikiwa niko form 4. Nikaanza mambo ya shule, shule hivyo. Lakini seriously nilipoanza kushiriki mambo ya Miss Shinyanga. Nilikuwa Miss Shinyanga Center 2012. Nilivaa crown ya Miss Shinyanga. And I'm glad. Yeah. Ni ngumu kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kusoma huku nafanya mambo ya shooting na video queen. Lakini I can manage myself kwa sababu modeling napenda, ipo kwenye damu. And chuo hatubanwi kama shule zingine. Kwa hiyo kuna muda wa kusoma na kuna muda wa kufanya hivyo vitu. Changamoto unazopata katika kazi unayofanya tofauti na shule ni nyingi, especially mimi mtoto wa kike. Ya kwanza kwenye mambo ya payment, mtu kukulipa. Director anaweza akawa na hela yake mwenyewe ya kukulipa, wewe ukawa na hela yako mwenyewe ya kukulipa. Kwa hiyo kulipana inakuwa ni issue. Unaweza kumwambia mimi nataka hiki na hiki ili video yako iwe vizuri, nataka nifanyie hiki na hiki video vizuri, lakini anakuambia nataka kwa amount hii. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusumbuana kwenye malipo. Pili, kwa sana sana sisi wasichana kwenye mambo ya mapenzi. Mtu mwingine anakuja anakuambia ana kazi ya kufanya, kumbe ana interest zake zingine, anakutaka kimapenzi. Au umeshamaliza kufanya kazi anakutongoza. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa sisi wasichana. Weakness yangu kubwa katika mambo ya shooting na video queen, huwa nakasirika mapema na kususa hapo hapo. Sipendi kukontroliwa. Yaani jaribu kunisikiliza na kitu gani then uongeze cha kwako, lakini ukinicontrol nasusa nakasirika. Obviously kitu kizuri chajiuza. Huwa nikifanya video mtu akiona video najiuza. Ndio maana huwa napenda kufanya kazi ya hela ya juu. And siku hizi kuna social media kibao, kuna WhatsApp, kuna Instagram. Ukiingia Instagram yangu utakuta picha zangu nyingi, video zangu ninazozifanya. Kwa hiyo mtu ananitafuta kwa sababu kuna contact. Kingine kuna WhatsApp, tuna magrupu ya WhatsApp ya mamodeling, kuna maphotographer. Kwa hiyo mtu anakupiga picha then anazisambaza, mtu akikupenda ana contact, unapata kazi. Na hivi ndio ninavyoweza kutangaza kazi yangu. Familia yangu kwanza ni ya dini. Kwa hiyo hayo mambo walikuwa wanasema kwamba ni uhuni. Wakati naanza kufanya 2012 naanza Miss, sikuweza kusema nyumbani. Nilikuwa nafanya mimi kama mimi. Nilipata support kupitia kwa walimu wangu kwa sababu nilikuwa natangaza chuo. Baada ya kushinda kwenye mambo ya media hizi, babangu akaniona. Akaniambia why unafanya hivyo, nikamuelezea. Akaniambia okay, it's okay, lakini my mom ni ngumu mpaka sasa hivi hataki kusikia hicho kitu. Kwa hiyo babangu ananisupport, lakini my mom bado hajaelewa. Miss Shinyanga ilivyoanza, kwanza mambo ya Miss ilivyoanza, kwanza nilikuwa naogopa. Lakini shuleni wakaniita wakaniambia tunahitaji utangaze shule yetu kwa sababu una muonekano wa kufanya. Kwa hiyo wenyewe walinishauri, wakanipa support.
Nikaenda. Lakini ni ngumu kwa sababu warembo walikuwa wengi, lakini kitu cha kwanza ambacho walipenda sana kutoka kwangu ni elimu. Wengi wao walikuwa wamemaliza form 4, lakini mimi nilikuwa niko chuo. Cha pili, mimi mrembo. Kama unavyoniona, mimi ni mrembo. Kwa hiyo walivyoniona tu wao, ya unaweza ukashiriki. Tukaenda enda hivyo. Nikapita, yani hivyo nikapita. Mwili wenyewe tunatangaza au cha kwanza huwa sipendi unene na mimi ni mnene. Kibonge, watu wananiita kibonge. Kwa hiyo nikiitwa kibonge huwa nakasirika. Nafanya diet kwa sababu ya kazi yangu pia. Modeling hizo hutakiwi kuwa mnene sana ila ukatisha. Diet yangu ya kwanza nikiamka kabla ya kupiga mswaki huwa nakunywa maji. Baada ya masaa lisali moja na nusu nakunywa chai kikombe kimoja tu. Then mchana nakula chakula cha kawaida ila sio sana ile mpaka umalize sahani. Then jioni nakula matunda na lala. Ushauri kwa wasichana wenzangu ambao ni warembo, wanajijua ni warembo, wanajiamini. Jiamini, afu jaribu. Jaribu, ukiona umekwama, tafuta mtu ambaye unaona amefanikiwa, atakusaidia. Kama mimi njoo nitakueleza njia nilizopitia, nitakusaidia. Natumia alcohol, whiskey and wine. My addiction is sex. Yeah, na boyfriend and I love him. Cha kwanza tako langu napenda sana. Cha pili napenda lips yangu. Cha tatu napenda macho yangu.
NFTV present Friday 101 with Noel Denzel.
Huyu ni Precious, anapenda vitu vitatu. Anapenda lips zake, anapenda macho yake, anapenda na koo lake. Asante sana kwa kuangalia Friday 101. I hope umeenjoy. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Native Films Mbeya. Mimi mwenyewe naitwa Noel Denzel. Noel Denzel, Twitter, Facebook na Instagram. Asante. Tukutane next week.